Nikusogezee hapa kuhusu kumbikumbi. Naam, unawajua kumbikumbi? Basi kumbikumbi ni dawa nzuri katika mapenzi, dawa nzuri katika mahaba. Kama una mpenzi wako na wewe unampenda kweli kweli, lakini yeye hana time na wewe, naam, na ungependa awe anakuonea wivu, ungependa akupende balaa, basi kupitia kumbikumbi iko namna ambavyo unafanya na huyo mpenzi wako, kama ni mumeo, kama ni mkeo, atakuwa na wivu kupitiliza, yaani itakuwa ni kero kero kweli kweli. Cha kufanya wewe, tafuta kumbikumbi waliofuatana. Naam, kama wewe ni wa kitambo kidogo, unafahamu wale kumbikumbi ambao wanakuwa hawana mabawa, mmoja mbele mwingine nyuma. Sasa ukiwapata wale, ni dawa nzuri mno katika mapenzi. Iko namna ambavyo unafanya, na cha kufanya ukiwapata hao unawaunguza, yaani unawakaanga ama unawachoma moto mpaka waungue kabisa, na mwisho wa siku utapata unga wake. Sasa baada ya kupata ule unga wake, hiyo ni dawa nzuri kabisa. Iko namna ambavyo unafanya fanya, ama kwa hakika mpenzi wako atakuwa na kufuata fuata, yaani kila ambacho unafanya atapenda ajue. Kama ni kwenye simu yako itakuwa ni kero, lazima aone kuna nini humo. Ukienda hapa na kule lazima ajue. Atakupenda ile ile, atakuonea wivu mpaka utaona ni kero, yaani wivu ambao umepitiliza. Sasa kwa kuwa itakuwa ni kero umepitiliza, nashindwa kuweka hapa kila kitu bayana, lakini kumbikumbi wale waliofuatana ni dawa mujarabu sana katika mahaba. Naam, huyo mwenzako atakugandaganda kama vile ambavyo wale kumbikumbi wamegandana. Ukiwapata wajuzi wa mambo pia watakujuza mengi kwa kina. Nuru ya Asubuhi, chakula cha ubongo hapa, na kupa dondoo tu, mengine unaenda kuyatafuta mwenyewe huko na kuyajua kwa undani zaidi.